Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Nadhani risala iliyokuwa haikumalizika ni risala ya pili. Ama alqawaid al-arba'a Sheikh Abul Ihsani alienda mpaka mwisho, ikawa tuna kiporo cha min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, ambapo tulisoma na kufikia msingi wa sita. Iliyobakia ni misingi mitatu na khatima. Halafu baada ya hapo kuna muhadhara. Allah afanye sahali huu muda uende vizuri. Tutaweza kuona kwamba misingi mitatu hii ni mara moja labda dakika 15, lakini ikachukua muda. Kwa moja kwa moja tutaingia kwenye kuendeleza misingi hii ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Nakumbusha kama tulivyosema kule Masjidi Muhammad wa Khawla kwamba misingi hii kwa kuikhalifu au kukhalifu msingi mmoja katika hii, ndipo mtu anatoka kwenye duara la ahli sunna wal jamaa na anakuwa mtu wa bid'a hizbi. Kwa miongoni mwa misingi hiyo ni msingi huu wa saba. Anasema al-Allama rahimahullah, al-aslu sabi'u, msingi wa saba, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa mahabbatu ahli baiti rasulillah, ni kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, watawallihim, na kuwafanya kuwa ni vipenzi, amalan biwasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam biqawlihi, kwa kuufanyia kazi usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yake aliposema, udhakirukumullaha fi ahli baiti, na wakumbusheni kwa Allah kuwafanyia wema na kuwapenda watu wa nyumba yangu. Kwa hiyo msingi wa saba ni msingi wa kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kufanya ghuluu, ni kuwapenda na wala si kuwaabudu. Na wamekhalifu msingi huu arrawafidh, lakini pia annawasib. Marafidha wao wakavuka mipaka katika kuwapenda mpaka wakawapandisha kwenye daraja ambalo hawastahiki, na wengine wakawafikia kuwaita kuwa wao ni miungu, wakawafikisha kwenye daraja la Allah subhanahu wa ta'ala. Ama annawasib katika makhawariji wao wakawa na mapungufu katika msingi huu, wakawa wanawachukia masahaba ambao ni ahli baiti Rasulillah. Kisha akasema wa min ahli baitihi azwajuhu, na miongoni mwa watu wa nyumba yake Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wakeze, ummahatul mu'minina radhiyallahu anhunna wa ardhahunna, ambao ni mama za waumini, Allah awaridhie na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qala Allah ta'ala ba'da ma khatabahunna biqawlihi ya nisaa an-nabi, amesema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaelekezea hawa wanawake wa Mtume khitabu kwa kuwaita kwamba ya nisaa an-nabi, enyi wake za Mtume. Amewaelekezea mazungumzo wao, wawajjaha ilayhinna nasaiha, akawaelekezea nasaha mbalimbali, wa wa'adahunna bil ajri alazim, na akawaahidi malipo makubwa. Qala ta'ala, Amesema Allah tabaraka wa taala, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, hakika si mengineyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na awasafishe kabisa. Aya hii mwanzo imeanza ya nisaa annabii, kuonyesha kwamba wake za Mtume wanaingia kwenye ahli baiti, na hawajakhalifu katika hili isipokuwa Mashia alaihim la'ainullah ndio ambao wamesema kwamba wake za Mtume hawaingii, na walivyokuwa hawana adabu wakasema kwamba aya hii imefanyiwa tahrif, yani imebadilishwa badilishwa. Kwa nini? Kwa sababu kumetajwa ya nisaa an-nabii. Wanasema kuna maneno ambayo yamechukuliwa sehemu nyingine yakaingizwa sehemu hii. Qala wal aslu fi ahli albayti qarabatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na asili katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wale watu wa karibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kina saba. Wal muradu bihim huna, na waliokusudiwa hapa kwenye sehemu hii as-salihuna minhum khassa, ni wale ambao ni wema katika wao hao watu wa karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kina saba. Ama wale ambao ni makafiri hawa hawataitwa kwamba ni ahlul bait. Amma qarabatuhu ghairu salihin falaysa lahum haqqun, ama wale watu wake wa karibu kinasaba ambao si katika watu wema, ni makafiri, ni mushrikun, falaisa lahum haqqun, hawa hawana haki wala haitakikani kuwapenda kwa sababu ni makafiri. Kaammihi Abi Lahabi, kama vile ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Abu Lahabi, wa man shabahahu, na wale waliofanana naye katika washirikina. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, tabbat yada abi lahabin wa tabb, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na yeye mwenyewe ameangamia. Kwa hiyo hapa anavuliwa kwenye ahlu baiti Rasulillah. Famujarradu alqarabati min ar-rasuli sallallahu alayhi wa sallama walintisabi ilayhi min ghairi salahin fi ad-din la yughni sahibahu min Allahi shay'a. Kuwa tuna ukaribu na Mtume sallallahu alayhi wasallama na kujinasibisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama bila mtu kuwa mwema, jambo hilo halimsaidii yule aliyejinasibisha na ambaye yuko karibu na Mtume, halimsaidii kwa Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Wale watu wa karibu kabisa, hata kama labda ingetokea kwamba ni mtoto wake kabisa, haitamsaidia, ukaribu wake hautamsaidia. Baba zake wadogo, ami zake, haujawafaa ule ukaribu wao, itakuwaje mtu mwingine? Na maajabu ya leo sasa, anaweza akatokea mtu akajiita kwamba yeye ni katika familia ya Mtume, akajiita yeye ni sharifu, lakini haliswali jitu hili, halafu latarajia kwamba litapata kheri. Na wengine wakawa ni waganga, wanajiita masharifu, lakini haiwafai hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, ametaja dalili ya kuonyesha kwamba ukaribu wa kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kuwa mtu mwema, jambo hilo alimfai mtu, akataja dalili. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara Quraish, enyi Maquraish, ishtaru anfusakum, zinunueni zikomboeni nafsi zenu, la ughni ankum min Allahi shay'a, siwafai mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote.
Ya Abbasu amma Rasulillah, ewe Abasi ammi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ughni anka min Allahi shay'a, sikufai kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Ya Safiya ammata Rasulillah, ewe Safia ammata Rasulillah, anawataja watu wa karibu yake kina saba. La ughni anki min Allahi shay'a, akaendelea mpaka akamtaja mtoto wake, ya Fatimatu binta Muhammadin salini min mali ma shi'ti, ewe Fatima binti Muhammadi bin Abdillah, salini min mali ma shi'ti, niombe katika mali unachopenda. La ughni anki min Allahi shay'a, sikufai kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote wewe. Ina maana katika mambo ya dunia nitakufaa, lakini katika mambo ya dini wewe mwenyewe uikomboe nafsi yako. Si kwamba baba yangu alikuwa mtume basi mimi jambo hilo litanifaa. Tuangalie mtoto wa Nuhu alayhi salam. Mtoto wa Nuhu ameangamia, ni mtoto wa nabii wa Allah. Anasema wa qarabatu rasuli as-salihuna lahum alaina haqqul ikrami wal mahabbati wal ihtiram, na watu wa karibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni wema wana haki juu yetu ya kuwakirimu na kuwapenda na kuwaheshimu. Wala yajuzu lana an naghluwa fihim, na wala haifai kwetu sisi kuvuka mipaka kwa hao watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanataqarraba ilaihim bishay'in min alibada, tukajikurubisha kwao kwa chochote katika ibada tukawa twawaabudu wao. Au na'taqida fihim annahum yanfa'un, au tukaitakidi kwamba hao watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaweza kutuletea manufaa yoyote, min dunillah, kinyume na Allah. Lianna Allah subhanahu yaqulu linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada. Qul, sema kuwaambia, inni la amliku lakum dharran wala rashada, hakika mimi similiki kuyaondoa madhara ambayo yamekadiriwa na Allah yawapate nyinyi, wala similiki kuwaletea manufaa, yani kuwaongoza. Qala al-Baghawi, anasema al-Imam al-Baghawi katika aya hii, ay la aqdiru an adfa ankum dharra, qul inni la amliku lakum dharra. Al-Imam al-Baghawi anasema kwenye tafsiri yake, maana yake la aqdiru an adfa'a ankum dharra, mimi siwezi kuwaondoshea madhara ambayo yamekadiriwa na Allah kukupateni. Kisha alivyosema wala rashada, ay la asuqu ilaykum rashada, ay khaira, mimi siwezi kuwaleteeni rashada, yani khairi ambayo mmenyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hayamiliki hayo, ina maana hayo yaletwa na Allah. Kisha akasema qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra. Aya nyingine katika suratul A'raf, hapa ajisemea mwenyewe, hamiliki kuondosha madhara kwa wengine, lakini pia yeye mwenyewe hamiliki kujiondoshea madhara kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wala kujiletea manufaa. Na maana yaliyokadiriwa kwamba yatampata yeye hawezi kuyaondoa, isipokuwa anayeweza kuyaondoa ni Allah tabaraka wa ta'ala. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, sema kuwaambia similiki katika nafsi yangu kuweza kujiondoshea madhara wala kujiletea manufaa, illa ma shaa Allah, isipokuwa yale ambayo Allah ameyataka. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, Lastakthartu minal khair, na lau ningejua mambo ya ghaibu yaliyofichikana basi ningekithirisha katika mambo ya kheri. Wama masani yasuu, na lisingenipata baya. Na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alingekuwa anajua mambo ya ghaibu kwamba atapata maradhi, atapatwa na hili na hili, basi angefanya hila zote ili yasimpate, lakini hajui ghaibu. Fa idha kana ar-rasulu kadhalika fa kaifa bighairihi, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yupo katika hali hiyo kwamba hajui ghaibu, haimiliki nafsi yake manufaa wala madhara, basi ni vipi mtu mwingine asiyekuwa mtume? Fama ya'taqiduhu ba'dhu an-nasi, yale wanayoyaitakidi baadhi ya watu, mimman yantasibuna liqarabati rasuli i'tiqadun batilu, katika wale wanaojinasibisha na watu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao zama zetu hizi wajiita ni masharifu. I'tiqadun batilu, hayo wanayoitakidi ni itikadi batili, ni itikadi batili. Tunaweza akajiita sharifu na akija kutembelea labda miji yetu hii, watu wanajaa, watu wanambusu, watu wanamuomba awafanyie dua na mengineyo. Ukimwangalia huyo mtu mwenyewe anayejiita ni sharifu, yani mavazi yake tu na shakli yake ya kuonyesha kwamba huyu ni mtu mwovu, musbilul izar, haliqul liha, na kila balaa analo. Ameshindwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye mavazi, muonekano wake waonekana kabisa kwamba amemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni vipi atakuwa sharifu mtu huyo? Kwa huo ni msingi ambao vipo vikundi vingi ambavyo vimetoka kama vile masufi. Ukiangalia huu msingi unawatoa masufi, unawatoa mashia, unawatoa makhawariji, an-nawasib, unawatoa katika duara la ahli sunna wal jamaa, kwa sababu wamekosa msingi huu wa mahabbatu ahli baiti rasulillah bila ghulu wala kuzembea katika hilo. Huo ni msingi wa saba. Al-aslu thaminu, msingi wa nane, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa at-tasdiqu bi karamati al-awliya. Maudhutata hii, hata wana mazingaombwe siku hizi wanajiita wana makarama, wale masufi huko Sudani, huko Misri, na wengine wala si mazingaombwe wala nini, wengine wachawi, wengine ajifungia chumbani awadanganya watu, kaenda kuswalia Maka, haliswaliisha halafu la wadanganya watu nimeswali Maka. Al-Allama Sheikh Muhammad Amani Al-Jami rahimahullahu ta'ala alimueleza mwalimu wake Sheikh Abdurrahman As-Saadi, na historia hii yaelezwa na wanafunzi wa Sheikh Abdurrahman As-Saadi ambao walikuwa wanasoma na Sheikh Muhammad ibn Muhammad Amani Al-Jami kwa Sheikh Abdurrahman As-Saadi, kwamba alivyokuwa kule Ethiopia, wale walimu wake ambao ni masufi, kuna mwalimu wao alikuwa yeye haswali nao jamaa, anafundisha fiqhi, anafundisha nahau, anafundisha hiki na kile. Kisha ukifika wakati wa swala awaamrisha wanafunzi wakaswali, lakini wakishaondoka wakibakia wachache, wale wachache anawaamrisha wachukue lishuka likubwa wamfunike. Kisha akishafunikwa anaanza kutoa sauti za ajabu ajabu, alafu anaanguka chini. Anawaambia hapo ndio anaenda wapi? Swali ya Maka. Swala ikiisha, wanafunzi wakirudi, na yeye ndio anaambia qiraa al-yawm kana tayyiba, qira'atu al-yawm fi masjid al-haram kanat tayyiba. Kisomo cha leo Masjid al-Haram kilikuwa mashallah kizuri sana. Ina maana ameenda kuswalia wapi? Maka. Sheikh Abdurrahman Saadi akamwambia, lakini nyie mlikuwa ni wajinga sana, kwani wakati wa swala huko kwenu Unalingana na wakati wa swala wa Maka. Mbona hamjiulizi hayo? Ina maana muda huo huo ambao wanakimu kwenu ndio wanakimu kule Maka, lakini kwa sababu wako katika batil, a'ama Allahu basiratahum, hakuna mtu anakumbuka. Kwa hiyo msingi huu wa nane, at-tasdiqu bi karamati al-awliya, kusadikisha karama za mawalii. Karama ni kitu gani? Karama, ahlul ilmi wanasema ni kitu ambacho mtu anakifanya khariqun lilada, kitu ambacho kimetoka nje ya ada walivyozoea watu, yani anafanya mambo ambayo si kawaida kwa mtu kuyafanya. Kwa mfano, mtu akatembea juu ya bahari, akatoka hapa anaenda Dar es Salaam, huyo na viatu vyake papa mpaka Dar es Salaam. Mfahamiana? Sasa si jambo la kawaida, si jambo la kawaida kabisa. Na haya yalitokea kwa baadhi ya masahaba na baadhi ya matabiina. Saad bin Abi Waqas alitembea juu ya mto Naharu Dijla, yeye na jeshi lake juu ya mto bila jahazi. Fahamiana? Umar bin al-Khattabi akiwa Madina, sauti yake ilifika mbali huko. Alitoa sauti kulitahadharisha jeshi kwamba linataka kuvamiwa kweli, lipande mlimani, na sauti ikasikika huko mbali, si labda hapa na Dar es Salaam, mbali. Kwani karamat, mtu kufanya jambo ambalo liko nje ya yani mambo ya kawaida yanayofanywa na watu. Na jambo hili ambalo si la kawaida likifanywa na mitume inakuwa ni muujiza, ni muujiza, kama vile kububujika maji kwenye vidole vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na manabii waliokuwa kabla ya hapo, kabla ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa na miujiza mingi. Fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni muujiza. Nabii Suleimani kuzungumza na nini? Alikuwa anazungumza na nini? Mpaka wadudu, namla, ndege, alikuwa anazungumza nao. Jambo si la kawaida. Kwa hiyo ikitokea kwa mitume inakuwa ni muujiza, ikitokea kwa watu wema inakuwa ni karama. Mtu anasema huyu jamaa ana makarama. Haya, linaweza lisitokee kwa mitume wala kwa watu wema, likatokea kwa watu ambao ukimwangalia hivi mhuni mhuni tu, hana uchamungu wa aina yoyote. Mla sigara ni yeye, muongo mwizi ni yeye, yani ukimwangalia hana athari yoyote ya uchamungu. Kama sikosea, alimamu Shafi'i rahimahullah alisema kwamba mkimuona mtu anatembea juu ya maji, msikimbilie, msimsadikishe kwamba ni karama mpaka mjue uchamungu wake. Inawezekana akatembea katoka sufi mmoja hapa akaenda Dar es Salaam, tena kwa mbio mpaka Dar es Salaam. Ni mcha Mungu, tutasema ni huenda ni makarama, karama. Lakini tukiangalia hana athari yoyote ya kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mchawi huyo. Au mchawi. Naweza ikawa mchawi, mazingaombwe. Na wengine sasa hivi wanaojitokeza, kuna masufi ambao wanajitokeza kwenye chaneli mbalimbali, kwenye mitandao huko, wanajirusha kwamba wana makarama. Mtu anachukua kisu anajikata kwamba hakimkati, ana makarama. Masufi wa Sudani wako na hayo sana. Au anamfungia mtu hirizi kwamba kisu hakimkati, lakini sio kweli, ni vijihilahila tu wanavifanya. Kwa wengine ni wachawi, wengine si wachawi, ni hila hila tu wanakaa wanajifunza.
Mwingine anaweza akajipaka aina ya mafuta fulani hivi ambayo yale mafuta yanazuia asiungue na moto, alafu akachukua moto akajipitishia huku na kule. Ni walii wa Allah huyo, ana makarama, haungui na moto. Yeye msipate tabu, haungui na moto, yachukua tairi, njoo ukae hapa lichomeni, si wewe ni waliwe. Kwa hiyo yakitokea kwa watu ambao hawana ucha Mungu, si wacha Mungu, hayo yanakuwa ni, inaweza kawa ni uchawi au mambo ya ajabu ajabu tu. Kisha akasema wa hiya ma qad yujrihi Allahu ala aidi ba'dihim min khawariqil adati ikraman lahum, na hizo karamati al-awliya ni mambo ambayo Allah anaweza akayapitisha kwa baadhi ya watu ambao ni wema, min khawariqil adati, katika mambo ambayo yametoka nje ya ada, nje ya mambo ya kawaida, ikraman lahum, kwa kuwakirimu hao ambao ni wema, kama dalla ala dhalika alkitabu wa sunna, kama jambo hilo lilivyoonyeshwa na kitabu na sunna kwamba lipo. Waqad ankara wuqu'a alkaramati almu'tazilatu waljahmiyya, na wamepinga uwepo wa karamati hawa Mu'tazila na Jahmiya. Wao wamepinga kwamba hakuna kitu kinaitwa karamati. Wa huwa inkarun li amrin waqi'in ma'lumin, na huko ni kupinga jambo ambalo lipo na linajulikana. Walakin yajibu an na'lama anna minan nasi fi waqtina, pamoja na kukiri kwamba kuna karama, Shekha anasema lakini inatakikana, bali ni wajibu tujue, anna minan nasi fi waqtina, kwamba wapo watu katika zama zetu, man dhalla fi mawdhu'i alkaramati, waliopotea katika maudhui hii ya karamati, waghala fiha, na wakavuka mipaka, wakachupa mipaka katika jambo hilo, hatta adkhala fiha man laysa minha, mpaka wakamuingiza kwenye kama karama mtu ambaye si mtu wa makarama, bali anaweza akawa ni mchawi. Minashawadha, katika watu wa mazingaombwe, wa amali sahara, na matendo ya kichawi, washayatini wadajjalin, na matendo ya mashaitani na madajjali. Inawezekana wengine wanatumiwa na mashaitani. Kuna mmoja, sikumbuki ni al-alama gani yule, lakini mmoja katika wanaochuoni ametaja kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anachezewa na mashaitani. Kila ikifika usiku anachukuliwa, anapelekwa eti janna. Anapelekwa wapi? Janna. Nasoma katika moja ya vitabu, sikumbuki ni kitabu gani. Sasa akawa anataja historia hiyo kwamba mimi bwana, kila ikifika usiku naenda janna. Alivyotaja ile historia, yule akamkatalia. Alivyomkatalia yeye akawa ang'ang'ana kwamba yeye apelekwa janna. Akamwambia basi ikifika usiku wa leo twende pamoja. Akamwambia sawa. Ilivyofika usiku akaja mtu akawaita waende, kwa akaenda pamoja na yule alimu ambaye yupo katika jada. Wakaenda, kufika kweli wanaona ni sehemu yenye mandhari nzuri, sehemu yenye kijani kibichi. Basi wakakaa, usiku ulivyoenda sana, yule akawaambia sasa ni wakati wa kurudi nyumbani. Huyo alimu ambaye anauoni akaambia mimi siwezi kwenda. Kwa nini bwana? Kwa sababu anayeingia janna hatoki, wanaoingia janna hawatoki. Hivyo ndio ulivyo Uislamu, kwamba watakaoingia janna hawatoki. Ndio maana wale mauswat Ambao wamekadiriwa kuingia katika moto wataingia kwenye moto kwanza, alafu ndio warudi wapi? Janna, kwa sababu baada ya kuingia janna hakuna kutoka. Kamwambia kwa hiyo mimi nishaingia janna sitoki. Akamwambia na wewe sikushauri utoke. Akamshika mkono, hatutoki hapa. Basi wakakaa mpaka asubuhi. Asubuhi wanapambazukiwa hivyo, wanaangalia wako kwenye jalala. Huku mwaita jalala hivyo hivyo, jaa. Wako kwenye jaa, kwenye dampo. La, akamwambia unaona, mashaitani walikuwa wanakuchezea. Yeye alikuwa anajiona kwamba ana makarama apelekwa janna, kumbe apelekwa jaani bwana. Kwa wapo watu ambao matendo hayo ni matendo ya kishaitani, lakini wakaingizwa kwamba ni katika mawali kwenye makarama. Walfarqu wadhihun baina alkaramati washawadha, na tofauti ipo wazi kati ya karama na mambo ya mazingaombwe. Falkaramatu ma yajri ala aidi ibadillahi salihin, makarama ni yale yanayopita kwa waja wa Allah ambao ni wema, katika mambo ambayo si ya kawaida. Washawadhatu ma yajri ala yadi saharati wal kafara wal malahida, na mambo ya mazingaombo ya kiuchawi ni yale yanayopita na yanayotokea kwenye mikono ya wachawi, makafiri na watu ambao hawana dini, biqasdi idhlali lkhalqi, kwa makusudio ya kuwapoteza viumbe wa Allah, wa ibrazi amwalihim wabtizazi amwalihim, na kuzila mali zao. Walkaramatu sababuha taa, na karama sababu yake inakuwa ni taa. Mtu anapata karama kwa sababu ni mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Washawadhatu sababuha alkufru walmaasi, na shawadha mazingaombwe ya kiuchawi sababu yake ni ukafiri na